Niliongea juzi kuhusu habari ya Bwana Rostam Aziz na kampuni zake na namna ambavyo wanatubagaza na kutubananga katika rasilimali za nchi hii. Tunaweza kusema hatuna pesa kwenye nchi hii. Nchi hii ina pesa, zinaibwa, zinaliwa, zinatafunwa na wahuni. Ule mgodi wa makaa ya mawe ambao Bwana Rostam anamiliki 70%, nataka niwaambie ndio mgodi mkubwa katika Afrika ya Mashariki na ya Kati. Wastani wa makaa ya mawe ambayo yako pale yanakaribia ujazi wake ni metriki tani 400, metriki tani milioni 400. Hata ukichimba kila mwaka metriki tani milioni 1, tutachimba makaa ya mawe pale kwa miaka 400. Sasa hivi wanachimba kama nusu milioni tani, maana yake tutachimba kwa miaka milioni 800. Na nitawaonyesha bandari ya Mtwara. Unajua sasa hivi bandari ya Mtwara haifanyi kazi nyingine kubwa ya maana, imeshakuwa bandari ya makaa ya mawe. Kwa tunauza makaa ya mawe nje tunapozungumza, lakini pesa inayopatikana pale haina uhalisia na utajiri wa makaa ya mawe. Hata kwenye serikali hawapokei malipo ya uchimbaji pale ya kujitosheleza kwa fedha inayotengenezwa kwenye ule mgodi. Niliwaambia Rostam ule mgodi ameuziwa kwa shilingi bilioni 5. Hivi mgodi wa makaa ya mawe mkubwa Afrika Mashariki na Afrika ya Kati wenye wastani wa ujazi wa makaa ya mawe metric zinazokaribia metric tani milioni 400, unaweza ukaununua 70% zake kwa bilioni 5. Bilioni 5, unajua hata nyumba hununui Masaki, lakini yule kanunua ule mgodi, ameununua kipindi Mama Samia ni rais. Sasa ukiwa rais una kazi ya kulinda rasilimali za taifa. Unadhani Rostam kununua mgodi wetu mkubwa wa makaa ya mawe wenye ukubwa huo asilimia zake 70 kwa shilingi bilioni 5 ni kulinda maslahi mapana ya nchi ya Tanzania? Tutafakari tu kwa lugha ya kawaida. Hata atasingizia, oh, nilikuwa na wadai. Na wadai wapi? Na pale serikali na 30% na hailipwi pesa zake. Na hiyo bilioni 5 ndio ile milioni 2 dola. Kalipa milioni 1 dola. Kwa kimsingi hela ambayo ashalipa milioni 1 dola, nyingine inasema ipo kwenye mchakato. Kama ipo watu wa FCC watuambie, lakini haizidi bilioni 5. Sasa kama hiyo ni sawa na Mama Samia analinda maslahi kwa mtindo huu, mimi nitasema we have a fundamental problem. Tuna tatizo kubwa la msingi kwenye nchi yetu. La kwanza hilo. La pili, mnafahamu mgodi mkubwa sana unaitwa Williamson Diamonds, uko pale Mwadui, uko tangu enzi za Mwalimu Nyerere. Almasi inayopatikana pale haipatikani kokote, unaweza kusema ulimwenguni. Ni almasi moja special, ni almasi fulani ya rangi ya pinki, na ndio mtafahamu yule bibi malkia wa Uingereza yule, ile kofia yake ina lialmasi hapa juu. Lile lialmasi lilitolewa pale Mwadui. Sasa hivi mnafahamu ya kwamba Mama Samia alipoingia madarakani mwaka 2021, Rostam alinunua 31.5% ya mgodi wa Williamson Diamonds na kwa gharama ya shilingi milioni dola 11, yani kama bilioni 30 hivi. Sasa nataka uelewe, kanunua 30%, 30% kalipa bilioni 30, bilioni 30. Sasa nataka nikupatie story. Mwaka 2017 mnakumbuka wakati Rais Magufuli tulikamata Kafurushi kadogo ka almasi pale uwanja wa ndege wa Julius Nyerere. Kafurushi haka kalikuwa kanamilikiwa na kampuni ya Petra Diamonds ambayo ndio inamiliki 31% nyingine sasa hivi, lakini kabla kipindi kile Petra Diamonds alikuwa anamiliki 75%, serikali inamiliki 25%. Baadaye Petra Diamonds akamuuzia Rostam hizo 31.5 na yeye akabaki na 31.5 na zinazobaki ni za serikali. Nataka kusema nini? Kale kafurushi kale tuliko kakamata pale uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, maafisa wa serikali waliokula rushwa na wakakutikana hatia na wakafungwa, mwenelewa, wakatozwa fine, walizitathmini na kuweka bei ya chini ambayo ilikuwa wastani wa bilioni 30. Kale kamfuko kadogo wakasema bilioni 30. Sasa kipindi kile Magufuli alikuwa mjanja, alikuwa anafuatilia kila kitu kwenye nchi hii. Nini alifanya? Akasema turudie kufanya tathmini. Wakarudia kufanya tathmini. Waliporudia kufanya tathmini, ikaonekana zile almasi zilikuwa zina thamani ya dola milioni 29 sawasawa na bilioni 66 ya wakati ule. Bilioni 66. Kafurushi. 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 Kwa ikaenda kesi mahakamani mwaka 2020, mahakama ya hakimu mkazi hapa ikaamua kwamba zile almasi zitaifishwe na ziwe mali ya serikali, na wakati wamepiga piga hesabu sasa zikawa zina thamani ya kama bilioni 61 na kitu hivi. Nataka kusema nini? Inawezekanaje mgodi mkubwa wenye reserve kubwa ya almasi duniani na huenda yenye urefu wa umri wa kuchimba wa miaka 50 mpaka 100, 30% ya mgodi ule iwe bilioni 30, wakati kamfuko kamoja tulipokakamata kanaondoka, vinaondoka vimfuko vingi, kale tulipokamata kamoja kana thamani ya bilioni 66. Tafakari, chukua hatua, shtuka, tunauzwa, tumepigwa bei, wahuni wametamalaki. Na hizi habari sio tu nazitoa mimi, ziko mtandaoni. Gazeti maarufu sana ambalo mimi ni mojawapo ya wasomaji wake linaitwa The African Confidential. Wameeleza hii story vizuri sana. Yaani kafuko kamoja kana bei kubwa kuliko limgodi lote. Hii inawezekanaje? Yote haya Bwana Rostam alinunua mgodi wote wa makaa ya mawe na alinunua 31% ya mgodi wa almasi mkubwa kabisa duniani mara baada ya Mama Samia kuingia madarakani. Sasa karibia siku moja mbili zinazokuja nitakuwa nawapatia fact moja kwamba tangu mama ameingia, kwa sababu anataka atufikishe huku, tuanze kuchambua kwamba ilikuwa iwe hivi, sasa iko hivi, ilikuwa iwe hivi, sasa iko hivi.